Mbili duniani. Tanzania ipo kwenye tatu bora ya nchi ambazo zimefanya vizuri sana inapokuja kwenye swala la uchumi jumuishi, inclusive economy. Inclusive economy inajumuisha mambo gani? Kwa mfano, Tanzania hapa tunasema kila mtu lazima apate bima ya afya na imegawanywa kwenye makundi tofauti tofauti. Ukiwa na kipato cha juu kuna bima ya afya, ukiwa na kipato cha kati kuna bima ya afya, wakina Tika, kuna NHIF, kuna wakina Tika, kuna wakina CHF. Kwa kila Mtanzania kuanzia mwenye shilingi 20,000 anaweza akapata bima ya afya yeye mwenyewe, watoto wake wanne na mkewe au mumewe, na wakatibiwa kwa mwaka mzima. Zamani ile CHF ilikuwa inatumika tu kwenye zahanati na kituo cha afya. Leo inaitwa CHF iliyoboreshwa. Unaweza kutibiwa kwenye zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya na hospitali ya mkoa. Sasa hizi facts mnatakiwa mtusaidie pia kwenda kuendelea kufanya social accountability monitoring, kujiridhisha ni kwa kiwango gani hili jambo limekuwa, kwa sababu kwa maana ya takwimu na numbers na reality ambayo sisi tunaifuatilia, hiyo ndiyo fact. Duniani si tatu bora, duniani sisi tatu bora. Wako Watanzania ambao wako ni most vulnerable, hii lugha inafahamika kwenye civil society, wanalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, wanalipwa mshahara alafu wanaambiwa wafanye community works. Wale wenye nguvu washiriki kupasua barabara ama wafanye shughuli za ujasiriamali. Kwa najaribu tu kusema ya kwamba kuna vitu vingi vikubwa vizuri, ukiachia changamoto ambazo pia haziwezi kuisha kwa wakati mmoja, ambavyo yamefanyika kwenye mambo haya makubwa.